Damu ya ndugu yangu taipata wapi? Damu ya ndugu yangu tailipa vipi? Haya, damu ya ndugu yangu taipata wapi?
Dada, sasa hapa naenda kwa Subira, maana nikutana naye kisimani, kaniambia niende kwake. Sasa sijajua kuna nini, naenda kumsikiliza.
Basi sawa, ila naomba usichelewe, uje ufanye maandalizi ya mchana kupika chakula. Unajua mimi dada yako nyewe hata mwili wangu hujakaa sawa.
Usijali dada, naenda narudi muda sio mrefu. Sawa dada.
Bibie Sabla, habari yako?
Abe, salama tu. Shikamoo.
Marhaba. Haya, wapi huko?
Natoka hapo kwa bibi mama aliniagiza.
Ah, kwa bibi yako. Haya, umemkuta? Maana muda mrefu sijapitia pale kwake.
Nimemkuta ende wapi?
Anaendeleaje?
Ah, anaendelea vizuri tu.
Sawa. Na wewe mama yako anaendeleaje?
Kwa kweli mama hayuko vizuri kabisa. Amekuwa ni mtu wa kulia kila siku.
Kipi kinachomliza sasa?
Hivi wewe umekuja umeanza ehe ehe, unaguna kibao, tatizo nini?
Wewe una matatizo. Tatizo wewe. Kwa sababu hakuna usichokijua. Jana tulikubaliana leo asubuhi tukiamka twende shamba kule tukakague kague minazi, na ikiwezekana tumpate mtu apande tuangushe madafu pamoja na nazi ili tusaidie hapa nyumbani. Lakini kumbe ulikuwa unakubali kiunafiki. Ulikuwa unakubali kiunafiki wewe. Mimi nimeamka hapa asubuhi na kuita ndugu yangu Kamala, ndugu yangu Kamala.
Tuondoke sasa, muda umefikia. Kimya. Naingia ndani humo, sikuoni. Sikuoni. Kwa hiyo una maana umenitoroka, umeona huyu Tetele Tindwa anaongea nini huyu bwana? Mimi siwezi kwenda, si ndio maana yake?
Basi wewe lawama zako ushaanza. Mimi sija kutoroka blaza. Nimeamka zangu asubuhi, nimeenda zangu kule chini kule. Nimeenda kukutana na Bwana Sharifu. Unaona bwana. Bwana Sharifu kule ana sehemu yake. Aliniambia kuna kazi kule nikamfanyie. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikaamka asubuhi niende ili niwahi kurudi. Lakini hata hivyo kazi yenyewe imefeli kutokana na mazingira ya maokoto. Maokoto yake madogo. Nimemuelekeza kwamba aongeze kibunda, kagoma, ndio maana nimerudi huku.
Huwa anasema kila anapokumbuka kifo cha baba anakuwa analia sana, maana haelewi kifo cha baba ni cha aina gani.
Ana haki ya kulia kwa kweli. Maana yake ukifikiria maneno yanayozungumzwa hapa kijijini kiukweli sio mazuri. Maana kila mtu anaongea la kwake. Na ukisema uyachukue hayo maneno uyaweke katika ndoo, katika sufuria, katika majaba, uyaweke katika maviroba, uyaweke kwa kila sehemu ambayo inastahili kukaa kitu, bado hayawezi kutosha hayo maneno yanayozungumzwa hapa kijijini. Kila mtu anazungumza la kwake. Mwingine karogwa yule, mwingine kifo chake sio cha kawaida, mwingine katupiwa mdudu yule. Basi maneno ghasia ghasia kila kukicha. Kwa hali hiyo, sio yeye tu, yoyote ikimkuta hali kama hiyo, ana haki ya kulia kila wakati pindi anapokumbuka kifo cha mume. Ila sawa, ukifika nyumbani mwambie mjomba Chanda nakusalimia sana.
Aya, sawa.
Tena mwambie nampa pole. Ila kama nitapata nafasi kati ya leo au kesho nitakuja kumuona.
Basi sawa, karibu.
Asante sana.
Aya.
Usikose kumwambia.
Aya, sawa.
Haya.
Aya.
Asante. Raia hawaishi maneno, kila kukicha hawaishi kicha kuongea raia. Haya, hao ndo raia bwana.
Sasa unaanza kunilaumu blaza, ilibidi kwanza uanze kuniuliza.
Kama mdogo wangu, hakuna usichokijua kuhusu Sharifu na bwana Chanda. Hao watu katika hapa kijiji sio watu wazuri. Hiyo mbinu wanataka wewe sasa wakutengeneze tengeneze ili mradi wakuingize katika chama chao. Wale washirikina, umeelewa vizuri? Na mimi unajua kabisa mimi na bwana Chanda tuna ugomvi. Hakuna usichokijua mdogo wangu. Sasa leo inakuwaje unakwenda kwa Sharifu alafu Sharifu rafiki yake Chanda? Kuna kitu gani kinataka kutokea hapo?
Sasa blaza, ugomvi wako wewe na Chanda, Sharifu anahusika vipi sasa? Na hata huyo Sharifu sio kwa mara ya kwanza mimi leo kufanya naye kazi. Nishafanya naye kazi kibao, kazi nyingi. Ila kazi hapa imefeli kutokana na mazingira ya maokoto. Sasa blaza, unakuja kumshirikisha mtu ambaye hata hujui ugomvi wenu umeanzia wapi, umeishia wapi.
Usiseme hivyo bwana, usiseme hivyo bwana mdogo wangu bwana wewe. Wewe ndo mdogo wangu uliyebaki hapa. Alafu unapokosea mimi lazima nikwambie. Ila kama unaona haya nayoyaongea mimi hayafai, basi sawa, lakini unakosea mdogo wangu. Nisikilize mimi.
Baba, samahani. Kwani pale kwenye pakacha kuna nini?
Wewe umeona nini?
Hapana, sijaona chochote. Ila kuna sauti ambazo nazisikia pale baba.
Sikia nikwambie. Kwenye pakacha hakuna chochote.
Hizi sitaki nizisikie kwa mtu mwingine. Unachotakiwa kukifanya, uone au usikie, marufuku kumwambia mtu mwingine yoyote. Umenielewa?